GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677066551.
Asante, nashukuru. Kama tunavyoelewa, kipindi hichi tunachoenda nacho ni kipindi cha uchaguzi, na uchaguzi huu kila mtu aliyefikisha umri wa miaka 18 ana haki ya kushiriki kwenye kuchagua, ana haki ya kushiriki kuchaguliwa, pia ana haki ya kusikiliza mikutano mbalimbali ya kampeni ili mwisho wa siku aweze kufanya uchaguzi sahihi kwa yule anayemuona kwake amempa sera ambazo ni sahihi kupitia kwenye chama chake tawala. Tukija kwenye jamii ya watu wenye ulemavu, wanasiasa wengi au vyama vya siasa vingi vimelisahau hili kundi la watu wenye ulemavu kwamba na wenyewe pia wana haki ya kusikiliza mikutano ya hadhara, wana haki ya kuchagua na kuchaguliwa, lakini pia wana haki yao ya msingi kwenda popote ambapo wanahisi kwamba wanaweza wakaenda kusikiliza hizi kampeni. Sasa basi, asilimia kubwa ya vyama vya siasa havijaweka mawazo ya kuweka mazingira rafiki kwenye maeneo yao ya mikutano ili mtu mwenye ulemavu naye anapokuwepo pale naye aweze kusikiliza zile sera kama anavyosikiliza watu wengine. Tuchukulie mfano swala zima la miundombinu rafiki. Chama fulani kinapotangaza kwamba tuna mikutano sehemu fulani, wanapotangaza jamii kwamba wajitokeze waje kwenye ile mikutano, hawaandai mazingira rafiki kwa watu wenye ulemavu. Na hata wanapotangaza hawatangazi pia kwa kuzingatia mahitaji ya msingi ya mtu mwenye ulemavu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa mfano, unapotangaza kwa kutumia spika na ule mtaa una viziwi, usitegemee kwamba watakuja kwenye huo mkutano wa kampeni, kwa sababu wao matangazo ya spika hawasikii chochote. Lakini kingine pia, unapoenda kwenye huo mkutano bila kumweka mkalimani wa lugha ya alama na unategemea pale viziwi wanao wasikilize sera zako, usitegemee kwamba kiziwi pale atakaa atasikiliza unachosema. Zaidi ya yeye labda ataona tu kundi kubwa la watu limekaa pale na nini, lakini unaweza ukatoa sera zako, mwisho wa siku huyu kiziwi asijue kwa nini anaenda kupiga kura. Na kama anaenda kupiga kura pia usishangae akienda kule kwenye chumba cha kupiga kura akamchagua yule anayegombea mwenye sura nzuri, labda amependa mtu fulani, akaona huyu hapa ndio atanifaa. Achagui pale kwa chama wala achagui kwa sera. Anayechagua pale anaangalia ni kitu gani kimemfurahisha kwenye lile karatasi. Kwa hiyo nilikuwa nashauri wanasiasa wengi wajaribu kuangalia haya makundi maalum. Lakini tukija kwa watu wasioona, sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi, kwa hiyo tunatakiwa pia tuandae maandishi ya nukta nundu kwa ajili ya watu wasioona ili na wenyewe waweze kushiriki. Lakini alikadhalika hizi kampeni tunazoenda nazo pia zinaendana na COVID-19. COVID-19 na watu wenye ulemavu ni vitu ambavyo viko tofauti, kwa sababu mtu mwenye ulemavu asiyeona atakiwa ashikwe mkono, lakini ana haki ya kwenda kwenye mkutano. Kiziwi anatakiwa apate lugha ya alama. Lakini pia huyu mtu mwenye ualbino naye anatakiwa akae kwenye mazingira ya kivuli. Je, tumeandaa mazingira yenye kivuli ambacho mtu mwenye ualbino anaweza kukaa masaa mawili matatu kusikiliza mkutano? Lakini kuna hawa watu wasioona au wenye uono hafifu. Maandishi mengi ya wanasiasa ni madogo madogo. Binadamu yeyote ana haki ya kusikia na ana haki ya kusoma. Sasa wengine tunaonekana tu tuna haki ya kusikiliza, lakini hatuna haki ya kusoma. Kwa hiyo nilikuwa na shauri tunapoelekea kwenye uchaguzi tuzingatie makundi maalum, hasa makundi ya watu wenye ulemavu ambayo wengi wanaogombea wanakuwa hawana hilo tatizo. Lakini kingine ambacho pia nilikuwa nataka nisisitize cha msingi, huyu mtu mwenye ulemavu anapogombea naye apewe fursa ya kugombea, na msitumie kigezo cha kumtajia majina ambayo sio rafiki ili kumnyong'onyesha huyu mtu mwenye ulemavu naye asigombee hizi nafasi. Huko nyuma tulikuwa tunaona watu wengi wenye ulemavu walikuwa wananyanyapaliwa wanapogombea nafasi mbalimbali, hasa wanasiasa wenzao walikuwa wanawaita majina ambayo sio rafiki, kitu ambacho sheria hairuhusu. Na sisi kama jamii ya watu wenye ulemavu tukisikia mtu yeyote mwenye ulemavu amenyanyapaliwa wakati wa kugombea hizi nafasi za kisiasa, tutahakikisha sheria inachukua mkondo wake na huyo mtu ambaye amemwita jina sio rafiki aweze kushtakiwa kama wanavyoshtakiwa watu wengine. Asante, nashukuru.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677066551.